Karibu tena mtazamaji. Kwa sababu mheshimiwa ameungana nasi, labda nianze na yeye na hayo maswali ya Amsha Bongo. Mheshimiwa, uko tayari?
Ya, nimeingia sasa, niko tayari.
Naam, huwa tuko na maswali matano, tunawapatia Wakenya dakika moja kuyajibu. Dakika moja peke yake, maswali matano. Uko tayari kuyajibu?
Nitajaribu.
Haya, katiba imewahakikishia watu walio na ulemavu haki zipi?
Haki ni mingi, haki ni nyingi. Kuna haki ya ile inaitwa accessibility, kuna haki ya elimu, kuna haki ya maisha katika chapter 4, kuna haki ya kuajiriwa, kuna haki nyingi, kuna haki ya elimu, kuna haki ya kupata healthcare, matibabu sawasawa kama watu wengine.
Naam.
Mambo ni mengi kwa watu walio na ulemavu katika katiba ya Kenya, katika ile tunasema ni chapter 4.
Naam. Haya, waziri wa leba anaitwaje?
Anaitwa Samuel Chelugui.
Sa?
Chelugui.
Na jina lingine?
Ni Samuel.
Simon. Haya, watu walio na ulemavu wametengewa nafasi asilimia ngapi ya nafasi katika uteuzi na uchaguzi?
Nadhani katiba imeweka 5%.
Haya, nitajie aina tatu za ulemavu.
Kuna ulemavu wa kutoona, kuna ulemavu ile physical ya kutotembea, kuna ulemavu wa kutosikia, kuna ulemavu wa akili.
Naam. Swali la mwisho, taja vitu vitatu vinavyoweza kusababisha ulemavu wa kutosikia. Ya ulemavu wa kusikia.
Kwanza najua ulemavu, kuna ule ulemavu tu wa kuzaliwa naturally, mtu anazaliwa akiwa kama hasikii. Na tena unapata kwamba watu wasiosikia pia labda kuna vitu katika dunia ambavyo vinaweza vikaingia kuinterfere na system ya masikio pia. Kisha unapata labda kitu imeingia na haijamwezesha mtu kuweza kusikia. Lakini ulemavu nyingi, ulemavu
Sawa, tuseme ugonjwa, tuseme ajali, vitu kama hivyo, sawa. Haya, tuangazie baadhi ya mambo ambayo umetutajia kwamba yamehakikishwa katika katiba.
ya, kuna ajali.
Haki hizi elimu, matibabu, kuhakikisha kwamba wanaweza kuingia, watu walio na ulemavu wanaweza kuingia katika asasi zote bila kuwa na vikwazo, lakini baadhi yao bado hawapati haki hizi. Tuseme kwa mfano elimu. Hapa studioni tuko naye Georgine ambaye ametuambia ilibidi ajisomee yeye mwenyewe kwa sababu ilikuwa ni tabu sana kuwasiliana hata na walimu wake. Je, iweje kwamba kuna haki hizi ambazo zimehakikishwa kwenye katiba lakini bado watu walio na ulemavu hawafurahii haki hizo?
Mimi ningependa tu kusema hivi kama mbunge ninayesimamia watu walio na ulemavu katika bunge la kitaifa kwamba haki za watu walio na ulemavu ziko kabisa katika katiba. Ukiangalia sasa katika chapter 4 ya katiba ile ambayo ni Bill of Rights, kuna kipengee kile cha 54 kinachoongelea mambo mengi kuhusu watu walio na ulemavu. Hiyo ambayo tunasema kuhusu haki za watu walio na ulemavu katika masomo, katika hiyo tunaita education, hata ile accessibility, ili watu waweze kuwa na uwezo wa kutembea kwa mfano na kuingia katika maofisi ama katika majengo yoyote yale, especially yale majengo ambayo ni ya umma. Lakini unapata kwamba implementation ya hizi laws ambazo katiba imeweka ni implementation ambayo inaenda polepole. Watu sijui ni kwa sababu gani, kwa sababu watu wengi bado tuko na jukumu kubwa la kuhamasisha watu kuhusu haki za watu walio na ulemavu. Unaona, jamii bado haijahamasishwa vilivyo na ile sasa tunaita executive, kwa sababu kazi ya executive sisi kama wanasheria wabunge ni kutunga zile sheria. Alafu sasa kuna wale implementers. Sasa wale executive, wale ndio wako wana hilo jukumu la kuhamasisha jamii na kuhakikisha kwamba watu wote wanaelewa kwamba watu walio na ulemavu wana haki kama wale watu wengine.
Naam, na nyinyi kama wabunge mmeteuliwa muwe pale bungeni ili kupigania haki hizi, ili kupigania maslahi haya, sio kutunga tu sheria.
Lakini sasa kuna
Je, mnapigania vipi? Kwa sababu wale walio na ulemavu wanaona kwamba mkiwa pale nyinyi ndio sauti yao. Je, mmepigania vipi haki zao na kuona kwamba zinatekelezwa jinsi ambavyo inastahili?
naam.
Hiyo ni ukweli kabisa, sio kwamba tunatunga sheria tu. Kazi yetu pia ni kuhakikisha pia katika ile implementation mkono wetu na sauti yetu inasikika. Kwa sababu katika bunge, kwa mfano, mimi kama mbunge wa watu walio na ulemavu, kwa sababu tuko wachache katika bunge ambao tunaangalia mambo ya watu walio na ulemavu, lakini katika bunge hiyo hiyo tu sisi bado tunaangalia na kuangazia hasa hasa mambo ambayo hayaendi sawa sawa. Kwa mfano, tunaangalia tunasema katika ile tunasema ni employment ya watu walio na ulemavu. Kwa mfano, sisi wenyewe katika bunge, including me, mimi huleta mswada ama maswali katika bunge ili kuweza kuuliza kwa mfano kwamba watu walio na ulemavu wamepewa nafasi ngapi katika, kwa mfano, hizi maofisi zetu zote, kwa sababu ukienda katika maofisi utapata kwamba ile percentage ya watu walio na ulemavu ambao wamepata kazi haijafika ile hata 5%. Na ukiangalia pia, unaangalia pia katika counties zetu, counties pia hazijakuwa zimeajiri watu walio na ulemavu jinsi ambavyo katiba inasema. Kwa hivyo kazi yetu kama wabunge sio kwamba ni kutunga sheria tu, kazi yetu ni ile ya kufanya monitoring ili tuweze kuhakikisha
Na hapo bungeni yenyewe, katika bunge la taifa umetutajia kwamba mko wachache. Bunge la taifa lenyewe linalotunga sheria hizi, je, uwakilishi uko sawa katika wale wafanyakazi na pia wale ambao wanahudumu katika majengo ya bunge? 5% imeafikiwa?
hata katika bunge bado hatujafikia ile 5% ambayo katiba inakubalia. Bado ni wachache. Sisi kwa mfano katika bunge bado tuko wawili tu, mimi mwenyewe na Mheshimiwa Sankok. Katika Senate pia ni wawili. Sasa unaona ni wawili, Mwaura alikuwa na Mheshimiwa Musuruve. So unaona in terms of representation katika bunge bado hatujafika, kwa sababu ukiangalia Wakenya, population ya Wakenya walio na ulemavu nyingi sana, na sisi wenyewe tukiwa wachache, lakini bila tuko wachache tunajitahidi ili tuweze kuhakikisha kwamba Wakenya wote walio na ulemavu wanaweza wakafikiwa na kuhakikisha kwamba katika zile counties na vijiji na vitongoji pale wanapoishi wanaweza wakajua kwamba wana haki zao katika ile county ambayo wanatoka. Kwa hivyo katika bunge sisi kama wabunge walio na ulemavu katika bunge tumejiweka katika ile caucus, tunaita caucus yetu.
Naam.
Tunaweka pamoja, tunahakikisha kwamba tuna lobby wabunge wenzetu katika bunge la kitaifa kwa mfano, ili tuhakikishe kwamba wabunge wetu wale wenzetu ambao tuko nao katika bunge la kitaifa wanaweza wakahakikisha kwamba mambo ya watu walio na ulemavu katika zile constituency zao wanawapatia kipaumbele. Kwa mfano kama bursaries, unaona mambo mengine mengi, tunahakikisha kwamba wabunge wetu wale ambao wako na walemavu katika constituency zao wana prioritize watu walio na ulemavu katika zile constituency, kwa sababu walemavu wanaishi kwa constituencies.
Naam. Naam, na tumesoma pale katika takwimu kwamba asilimia kubwa ya wale walio na ulemavu katika maeneo ya mashinani. Jackson, kwa sababu tumesoma katiba, umesikiza mheshimiwa vile ambavyo amesema, katiba ilikuja hapa kulinda maslahi na haki za watu walio na ulemavu, lakini kutoka kwa sauti ya yule mwakilishi wa walemavu katika bunge la taifa anasema bado mengi hayajaweza kuafikiwa, na pia tunapoangalia zile nafasi ambazo zimetengewa bado hilo halijatekelezwa. Wewe binafsi unadhani mambo haya kuchukuliwa kwa urahisi namna hii inatokana na nini haswa? Kwa sababu katiba haitekelezwi jinsi inavyostahili, yale ambayo katiba imenakili hayatekelezwi jinsi inavyostahili. Wewe unadhani tatizo liko wapi haswa?
Kubaliana na mheshimiwa kwamba tuko na katiba na pia tuko na sheria za walemavu, na ni dhahiri shahiri kwamba katiba haitekelezwi jinsi inavyofaa kwa sababu maybe kuna changamoto ya prioritization. Unapata kwamba matakwa ya walemavu yanachukuliwa kama second hand ama yanakuja hata namba 3 ama yanasahaulika kabisa. Utapata kwamba ukiangalia kama vipengele hivyo ambavyo viko na kwa mfano kipengee namba 54 utaona kwamba kiko wazi na hivyo mheshimiwa anavyosema kwamba wako tu maybe wawili kwenye bunge la kitaifa, wawili kwenye bunge la seneti.
Ni takwimu ndogo sana la uwakilishi. Na pia wacha niseme kwamba kuna changamoto ya uwakilishi katika mabunge ya kaunti. Pale utapata kwamba vyama vya kisiasa ndivyo vina uwezo wa kuwachagua hawa wawakilishi ambao inastahili waweze kutekeleza masuala ya walemavu. Lakini ni kwamba utapata kuna nitasema corruption. Wakati kuna takikana kuwe na nominations ama kuwe na kupeana majina kwa IEBC, utapata kwamba wale ambao wanachukua hizo nyadhifa sana sana sio wale ambao wanastahili kupewa hizo nyadhifa. Na najua kwamba tuko na hiyo changamoto sasa, na wakati kama huu sauti ya walemavu yafaa ije na ipewe kipaumbele, hasa tunavyokwenda katika chaguzi za 2022.
Naam, ni swala zito sana. Je, ingekuwa bora endapo watu walio na ulemavu wangewachagua wawakilishi wao wao wenyewe? Mtazamaji, sijui kauli zako ni zipi kuambatana na swala hili zima. Namwona Rebecca yuko upande wa pili, ana maoni zaidi. Beki wanasemaje?
Asante Zubeda, bado niko hapa mjini jijini na kuna makelele mengi maanake tuko karibu na basi, lakini kuna mmoja ambaye ningependa kuongea naye hapa ambaye ako na ulemavu wa kusikia, lakini tuko na mkalimani hapa. Nieleze jina lako.
Jina, your name, jina yako? Anaitwa Innocent Ratemo. Innocent Ratemo.
Innocent, na ningependa utuambie unahisi ya kwamba maslahi ya walio na ulemavu yameshughulikiwa nchini?
Okay. Asante sana. Kuna mashilahi, kuna challenges nyingi. Kwanza sisi kupata information imekuwa shida sana kwetu, manake tunaona pale constitution imeweka, lakini kuna shida sana kwa sababu ukienda ndani unakuta kwamba kuna vitu nyingi sana hazijafanywa. Kwanza information access, na pia unaona ile kuongea ama kututafsiria sisi wa the deaf ni challenge kubwa, kwa sababu mashirika nyingi hawana. Katika siasa unakuta kwanza wanachagua wale watu ambao wanasikia, lakini sisi wa deaf ama wale hatusikii tuko na shida sana, kwa sababu hatuchagui na wanaturepresent pale na wasemi mambo yetu yote. Kwa hivyo hii ni shida sana kwetu, kwa sababu wao wanaenda kuturepresent lakini hawasikii. Kindani pia tunaona pia information kupata ni shida sana na kazi.
Unaona suluhu ni nini, Innocent?
Suluhu kwanza, juzi kulikuwa na representative mmoja ambaye alikuwa senator, na pia amekuwa akijaribu sana, lakini unakuta kwamba ile kujua kindani kwetu na wale wengine pia wako disabled, ni muhimu sana tupate representative ambao sisi wenyewe wanajua. Hata kwa county, kila pahali inawezekana tusaidiwe pia wale information tupate na tujulikane shida zetu kule katika county na mashinani.
Asante sana Innocent. Asante. Kuna mama mmoja ambaye yuko hapa tungependa kuongea naye sasa hivi. Ujambo mama?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Milka Wanjiku.
Milka Wanjiku.
Brian.
Ama mama nani?
Mama Brian.
Okay, Milka Wanjiku, nimeona uko na ulemavu wa mguu. Nini kilifanyikia mguu wako?
Niligonjekaga polio nikiwa na miaka kama 9 hivi.
Ukiwa polio.
Polio.
Maisha yamekuwa vipi kwako Milka?
Maisha imekuwa mzito sana. Juu sasa vile nilienda hivyo nikakuwa mtu mzima. Mimi nienda nikaolewa na nikakuwa sasa niko na watoto 7. Na sasa sisi walemavu, yaani tuseme mtu akiolewa ukubariki mahali unaenda. Kwa hivyo hata bwanangu alikuja mtoto wa mwisho ako na miaka 3, alikuja akaniacha. Sasa mimi na struggle na watoto. Juu Juu sasa hawa watoto wa kwanza ako form 1, sasa anafaa kuwa form 2, juu alirudishwa nyuma na corona. Wa pili msichana amefanya KCPE, sasa anataka kuingia shule. Nyumba inangojea nilipe, watoto wao wote wanangojea wakule na wakunywe.
Biashara hii yako ndio wanategemea watoto wako.
Biashara ikiwa tu dogo ndio na struggle naye usiku na mchana. Mimi hata kuna mara ingine siendagi home. Sasa naona fare ni dogo, watoto wanataka kukula. Naona hata heri nikae huku nifungue hata kama ni saa 10 ya usiku na uzauzia wale watu wanaingia na hawa watoto wangu nawatumia kitu ya kukula. Sasa tuseme maisha ni ngumu sana. Juu sasa sisi walemavu kama ni familia yenye unaenda wakukubariki, unarudingi unawachwa. Kama mimi aliniacha juu watu wao wanipendi. Lakini mimi najipenda sana na nashukuru Mungu. Juu hata watoto wote nimezaa hakuna ako na ulemavu. Mimi nashukuru Mungu juu naambia Mungu wakue na wakue na nyumba zao ili wajisaidie, hata wakiweza wanisaidie.
Milka, unafikiria nini ambacho kinaweza kufanyika ili maslahi yenyu kama watu walio na ulemavu yaweze kushughulikiwa zaidi? Unafikiria nini ambacho kinaweza kufanyika?
Mimi kama ningesema kama serikali inaweza kufikiria maneno yetu, kama ni mlemavu, kama ni nyumba anaweza, unasikia ulipi nyumba, yani hata kama unatafuta, yani mahitaji yako inakuwa iko chini kidogo. Sasa kukuwa una struggle na mambo yote, kama ni vile mtu anaweza kubeba mzigo atoke hapa aende Marigiti, aende Muthurwa, mimi siwezi. Sasa nikiwa hapa hata nikikosa mtu wa kutuma nitakosa kufanya kazi. Juu kitabu nitoke hapa niende na pale ni ngumu kwangu. Sasa huyu mtoto unaona hapa, sasa hivi ametoka shule, hayuko shule, kama sasa hivi alifukuzwa. Sasa hivi nimemtumatuma. Yaani tuseme nikiwa peke yangu na struggle sana. Na si kazi kubwa ati nakupatia do. Ni kazi kidogo kidogo. Kuna masaa ingine unaona ni kubaya juu ya kajo. Sasa tunaondoa, ama zingine wanatufungia macho, hata wakiondoa wale wengine, saa zingine wanatufungia macho. Kuna saa zingine kunaharibika, hata hizi vitu zinaenda. Unaanza kukopa kopa watu wenyu hata wataki kusikia. Sasa unaanza kukopa kopa nirudishe kakati kadogo na uweze kuendelea na maisha. Sasa hiyo maisha ndio maana nasema kama serikali inaweza kutusaidia sisi walemavu, inatujali tu kidogo, tunaweza kufurahi sana.
Asante sana Milka.
Vile watoto wanaweza kusoma, kama watoto wanaweza kusoma, yani vile serikali wajue vile watoto kama watu kesi wanaweza kusoma, ama si vile tunaweza kukaa, hata kama ni kutusaidia kidogo kwa kuota ya vile mwanadamu anaweza kuishi, tunaweza kushukuru sana.
Asante sana Milka. Naamini ya kwamba basi Zubeda, umesikia maoni ya Milka na naamini ya kwamba serikali na wahusika wameweza kusikia maombi yake Milka na wale wengine ambao tuliweza kuongea nao hapo awali. Basi baadaye nitakuwa nikisoma maoni ya Wakenya kwenye mitandaoni. Kwako Zubeda.
Naam, asante sana Rebecca. Ni hisia ambazo zote zinafanana na tuko naye hapa Georgine. Unaposikia wale ambao wanazungumza sasa hivi wanasema baadhi ya maslahi hayajashughulikiwa. Kuna wale ambao wanasema kwamba swala la uwakilishi, nyinyi ndio mnastahili kupewa nafasi ya kuchagua ni nani anafaa kuwawakilisha badala ya vyama vya siasa kuweza kuwachagua wale viongozi. Je, unadhani endapo ni nyinyi mngechagua wale wawakilishi, maslahi yenu yangeshughulikiwa bora kuliko ilivyo sasa, au unadhani kizingiti haswa kiko wapi?
Nafikiria kweli, kwa sababu tutakuwa na say katika serikali na hakuna kitu chochote chetu tusipokuwepo. Kwa hivyo tusipokuwepo inamaanisha kwamba hawajui changamoto zetu, hawajui nguvu zetu ziko wapi, na pia hawajui tunasafa wapi. Kwa hivyo lazima tuwepo, tujiongelele sisi wenyewe. Kwa hivyo ni muhimu sisi wenyewe tuchague representative wetu na ndio tuwe na nguvu.
Kwa hivyo, lakini kuna wale wabunge wanne ambao wawili wako katika bunge la taifa, wawili wako katika bunge la seneti. Je, uwakilishi katika bunge kupitia wale ambao wamechaguliwa na vyama vya siasa kumeboresha vipi maisha yenu kufikia sasa?
Kwanza ningetaka kupa hongera representatives wetu wanaotuwakilisha. Wamejaribu kwa kweli, na sauti kwa kweli haijapaswa inavyotosha. Kama tuna wawili katika bunge la kitaifa na wawili kwenye Senate, ni lazima tujue kwamba tuna Disability Act na tunajaribu ku advocate for the rights of persons with disability. Wanafanya kazi nzuri. Lazima tuongeze wawakilishi wengi Ndio sauti yetu iweze kupaswa na kusikika na tuweze kusaidika. Itatusaidia sisi sana. Tutaweza kwamba tutawasilisha sauti zetu vizuri.
Na mtazamaji, tutakuwa tukipokea kauli zaidi na pia vile vile tutakuwa tukipokea maswali yako. Naona kuna wale ambao mnasema mko na watoto walio na ulemavu wa kusikia na mnauliza mnaweza kufunzwa vipi lugha ya ishara. Georgina kwa hapa ni mwalimu wa lugha ya ishara na pia anatafsiri ama fasiri mtaala wa elimu. Atakuwa akikueleza mengi zaidi kuhusu jinsi ambavyo unaweza kujifunza lugha ya ishara. Vile vile Jackson, endapo una mtoto ambaye ako na ulemavu wa kuona, je, anaweza kusaidika vipi? Jackson pia yuko hapa na pia tuko na mbunge studioni atakuwa akituelekeza kuhusu suluhu. Twende mapumzikoni na sehemu yetu ya Mwenge wa Lugha na kusihi usiondoke.
Karibu katika kipindi cha leo, siku ya leo, sehemu hii ya Mwenge wa Lugha. Mimi Mwalimu Wafula wa Wafula. Leo tunataka kuangalia maneno mawili. Neno la kwanza ni batilisha na badilisha. Hapo lazima ukaze ulimi na ulegeze meno ndipo utamke vizuri. Neno batilisha ni kugeuza maamuzi ambayo umeyafanya ili ufanye maamuzi mengine mapya. Lakini badilisha ni hali ya kugeuza kitu kwa kitu kingine. Kwa mfano, nikitunga sentensi nikitumia neno batilisha, nitasema Mahakama Kuu ilibatilisha uteuzi wa fulani kwa waziri. Yaani wamekataa. Lakini badilisha, nitasema wanafunzi hawa walibadilishana kalamu zao. Basi unaposema batilisha na badilisha, tofauti huwa moja inakataa nyingine. Hebu tutunge sentensi tukitumia maneno haya mawili kwenye sentensi moja. Tutasema Mahakama Kuu ilibatilisha uteuzi wa fulani kuwa waziri baada ya fulani kubadilisha maamuzi yake. Hivyo ndivyo maneno hayo mawili hupatikana katika matumizi yake. Tukutane tena katika Mwenge wa Lugha juma lijalo. Mimi Wafula wa Wafula.